Gentlemen, hit them up with this one.
Kama wewe ni shabiki wa muziki, genre mbalimbali za kimuziki na umezaliwa tangu miaka ya 90 kurudi nyuma, basi nafahamu kabisa utakuwa unaofahamu muziki wa reggaeton, kipindi ambacho msanii kama Daddy Yankee alikuwa akifanya vizuri, na utakumbuka huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao kwenye biography yake anatajwa kama king wa muziki wa reggaeton kutokea Puerto Rico. Huyu jamaa alihead na single iliyotoka mwaka 2004 inaitwa GASOLINA, lakini pia kuna kazi zingine ambazo pia zilifanya vizuri kutokea kwenye library ya muziki wake, single kama Rompe na hits zingine ambazo zimeweza kuweka historia, na anatajwa ndiye msanii pekee kutokea Puerto Rico ambaye aliufanya muziki wa reggaeton kufahamika vizuri kiulimwengu, na hapo ndipo ambapo tumeweza kuona pia wasanii wengine kuwa inspired na kufanya vizuri, na utaona hata kwa Bongo kwa sasa hivi tumeona baadhi ya wasanii wakifanya maadhi haya ya muziki wa reggaeton. But ufahamu tu Daddy Yankee ndiye anatajwa king wa genre ya muziki duniani. Sasa msanii huyu ameweza kutangaza rasmi wiki iliyopita, over the weekend, inamaanisha Jumapili, kupitia kwenye YouTube account yake ametangaza kwamba anaenda kuretire, yani kuachana kabisa na kufanya muziki, na kuwa anashukuru mashabiki zake kwa kuweza kumpa mamlaka kwenye kipindi ambacho alikuwa akikifanya muziki, na ameweza kusema kwamba alikuwa kwenye race ambayo kwa sasa amekwisha kuimaliza na anahitaji sasa kupumzika na kuyafaidi matunda kwa kutazama kile ambacho alikuwa akikifanya kwa muda wa miaka 32. Huyu jamaa amekuwa kwenye game tangu akiwa na umri wa miaka 13 na kwa sasa ana umri wa miaka 45, lakini kwenye music industry tayari amekwisha kutumikia game kwa muda wa miaka 32. Msanii huyu kwenye maelezo yake amesema kwamba wiki hii ya March 24 atachia albamu yake ya mwisho ambayo inaitwa Legend Daddy, na pia mwaka huu itafuatiwa na tour ambayo atazunguka kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni, na kisha mara baada ya hapo sasa ndipo atachana rasmi na muziki. Unamkumbuka Daddy Yankee, na kama hili jina litakuwa ni geni kwako, basi nikukumbushe pia kazi ambayo ilikuwa ni Global Smash ambayo pia ameweza kuhusika ni alishirikishwa na Luis Fonsi kwenye single inaitwa Despacito, ambayo hii ni kazi ya pili upande wa YouTube kwa kutazama zaidi, na pia ameweza kuweka rekodi mbalimbali tangu kutoka kwake. So Daddy Yankee pia ni miongoni mwa wasanii ambao walishiriki na kuifanya kazi hii kwenda makilomita zaidi, licha kwamba amekwisha kushirikiana na wasanii mbalimbali, lakini pia tukitazama akaunti yake ya YouTube kuna baadhi ya kazi ambazo zimehit more than billion views, na hii kuonesha kabisa jamaa ana ukubwa kwenye muziki na kuhit views milioni 500, lakini pia kwenye maduka mengine ya kimuziki kufanya vizuri. Huyu jamaa yuko pale and that's why ana mamlaka kuitwa king wa reggaeton kiulimwengu. Anastaafu kimuziki akiwa na umri wa miaka 32 kwenye hii genre ya reggaeton. Hii hapa ni SNS Mini Man.